Unavaa.
Kwani sivai? Kuna siku nivaa kigodoro mimi nikakipangilia. Utasikia kalio la zari. Baba yule kabisa yuko lazi, kila nikimkataa anapiga goti akinyanyuka 10,000. Nikasema maneno ndani.
Ulikuwa unamuona kabisa Zari the Boss Lady.
Najiona kabisa ni mimi kila nikitembea naona huku nyuma kabisa naliona ngaa. Baba yule anifuata wangu wangu na gari, nikasema huyu asiniponze mimi. Nikaenda kulivua ile akaniambia mama sikupenda hilo, mimi nimependa kalio sitaki. Nikaona aka nikamkataa papa, baba niache.
Godoro hilo.
Aliniumba Mwenyezi Mungu na uzuri wangu, lakini kabisa suluhisho nimelijua. Kwa hiyo wanaume ndio watuponza sisi wanawake, kwa sababu wao wanatufanya sisi wanatushawishi.
Na umesema wanaume wanaopenda hivyo wanawake wenye makalio sana ni mabwege.
Mimi naona mishamba tu, kwa sababu wewe mwanamume mzima uliokamilika huwezi kunyanyapaa wanawake tu, sababu ana shape ndio ana wakutaga mazito.
Harmonize anasema kitakachomtenganisha na wanawake wenye shepu kubwa ni kifo tu.
Sasa yule naye si Makonde. Sasa Makonde naye wajui.
Oh, Makonde mimi siwajui.
Wa Makonde naye mambo kama yale ndio wageni nayo. Kwa hiyo Makonde ukimletea mtu mwenye kalio lazima achanganyikiwe.
Lazima.
Lazima. Kwa hiyo hapa unamzungumzia mtu Makonde, Makonde kawaida. Kwa hiyo yule kufa atakufa kweli, kwa sababu mgeni na yale mambo.
Hatoboi.
Si unanielewa?
Lakini Mzaramo humchanganyi.
Mzaramo mikalio kibao kwa vijijini nachota maji ya chumvi huko. Watu wako wanalima huko, watu wana makalio wanalima shamba. Na makalio disi angetoa mjini hapa. Watu wanachukulia kawaida tu, mtu na kalio lako unashinda njaa. Sisi tulikuwa flat screen na tunakula baba yetu kwa raha na mama zetu kwa furaha. Wenye makalio enda kwa waganga, sisi unaona kugadaa kule. Ile ya bahati sio kalio.
Hatari. Hivi.